Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhalim alkarim الفاعل المختار الذي يقلب الليل على النهار ويقلب النهار على الليل وجعل الأوقات والساعات مواقيت للأعمال الصالحات فلا يحتاج إلى أعوان ولا أنصار. هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه الذي أرسله مرشدا ومعلما للناس كافة أجمعين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه بررة الكرام. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحان في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقل اعملوا فسيرى الله أعمالكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال أيضا جل شانه: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة ليبين لكم ونقير في الأرحام ما نشاء إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الحديث وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu, nimezituma swala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume, kiongozi wa daraja, yeye na alii zake na sahaba zake na familia yake kwa jumla, na kila yule ambaye kwamba alikimsaidia mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Ama baada ya hayo, vile vile nimeuhusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo hii tutaenda kuzungumzia dhambi kubwa ambazo kwamba zinadharauliwa, madhambi makubwa yale mawili ambayo yamedharaulika kabisa, na sisi tunayaona si kitu, si chochote, bali sisi tunaweza tukaogelea tu katika madhambi kama yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa madhambi hayo ametuongelesha, na kwamba kutuongelesha dhidi ya madhambi kama hayo yana hatari mno, ya kwamba mimi na wewe huenda tukaangamia katika hii dunia na vile vile tukapambaukiwa akhera, tukawa ni wenye kupata hasara. Faya ayuha almuslimun, basi enyi ndugu zangu Waislamu, qad amat qulubukum ghaflatun wa nasitum.
Allah, hakika zimepofuka nyoyo zenu ndugu zangu katika iman. Vile vile mioyo yenu mmeifanyisha ikawa ni yenye kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, namna mnavyoogelea katika mawimbi mazito mazito ambayo kwamba binadamu wanaogelea ndani ya maafa kama yale. Wa darul akhirah, na vile vile wanadamu wamemsahau Mungu na wamesahau nyumba ya kesho akhira. Wama fiha min alhisabi waliqab, na hiyo nyumba ya akhira wamejisaulisha kutokamana na hisabu vile vile na adhaba zilizoko ndani ya kaburi. Wanasitum qiyama saa, na vile vile binadamu tumeenda kusahau kwamba kuna kesho kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti mimi na wewe tutakuwa na imani na yaqini ya kwamba ipo siku tutafufuliwa, basi tungeliyahama yale makosa kadri ambavyo kwamba inatakikana tuyahame makosa kama yale ambayo kwamba tunataka kuyazungumzia mimi na wewe, tusingetaka hata kusogeza shibri moja ya uwayo kutaka kuyakurubia makosa kama yale, bali tungeridhika na pale tulipo tukabakia pale pale, kama kuliko kujisogeza miongoni mwa kujisogeza katika stepu kama zile. Lakini leo hii imekwenda kuwa fashion, leo hii imekwenda kuwa lifestyle. Leo hii kama utakuwa hutendi kosa kama hili, basi wengine ambao kwamba ni watendaji wa makosa kama haya watakuita wewe mtu analog, mtu ambaye kwamba amepitwa na wakati, mtu asiyejitambua, mtu asiyejifahamu. Lakini angalia ndugu yangu katika imani, makosa kama haya Bwana Mtume alitueleza kutoka zama hizo, na ni makosa ambayo kwamba yanatendeka katika zama zetu hizi. Ishini na mkijua hivi ya kwamba Allah anawaambieni, inna saata atiyatun la raiba fiha, hakika kiyama kutuka kwake, hakika kiyama kutokea kwake kipo na kitakuwepo siku hiyo. Kiyama kitatokea, la raiba fiha, wala hakina shaka kusimama kwake kiyama. Walakin akthara nnas la yu'minun, lakini wengi wao kati ya watu hawaamini. Kuna watu mpaka saa hii bado hawaamini kwamba kiyama kipo. Wao bado wana zile imani za watu wa Nuh kwamba ukifa umekufa tu, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna mizani, hakuna chochote. Wao wanaamini hivyo, hawaamini kwamba kiyama kipo. Na wallahi, laiti utakuwa unaamini kiyama kipo, wewe usingefanya yale unayoyafanya, wewe usingemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usingesimanga, wewe usingekula riba, wewe usingekuwa mrongo, wewe usingekuwa tariku swala, wewe usingekuwa mfitinishaji. Laiti haya yote ungekuwa unayaamini, basi usingeacha swala, usingesengenya, usinge. Laiti una imani kwamba kiyama kipo na utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukiingia moja kwa moja katika mada yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza tutende mema, akituambia ya kwamba waqul, anamwambia Bwana Mtume, ewe mtumi, ewe Muhammad, waqul, nasema kuambia wafuasi wako, imalu, fanyeni zilizokuwa njema, yafanyeni yale ya kheri, yahameni makosa, yahameni madhambi, yahameni mambo ambayo kwamba yataleta hasira za Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Na basi mkiyahama na mkaamua kutenda mema, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanayaona yale mema mnayoyafanya. Walmuminun, na pia waumini wanayaona yale mnayoyafanya. Sasa ujue wazi, ukitenda maovu Allah anaona na mtume wake atamwonyesha, na vile vile Allah atawaonyesha na waumini juu ya hii ardhi, kwa sababu utasimangwa na yale ambayo kwamba unayazungumza. Watu wanayaona, watakutaja naye yale unayoyazungumza, yale unayoyafanya, alafu utakuja ulaumu. Na kisha basi waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume, sema ewe Muhammad, kuambia wafanye mema, kwa sababu muda anapoyafanya hayo mema Mwenyezi Mungu anayaona.
Mema yenu, na mtume pia anayaona na waumini pia wanaona. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, na mtaregeshwa siku hiyo kwa yule mjuzi wa siri, ili mkaonyeshwe. Fayunabiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaonyeshwe yale ambayo kwamba mlimkiyatenda, ili mkaonyeshwe yale ambayo kwamba limkidumu nayo, ili mkaonyeshwe yale ambayo kwamba zilikuwa ndo hobi zenu. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu atafufuliwa siku ya Kiyama juu ya ile tabia aliyoondokea. Mtu atafufuliwa siku ya Kiyama juu ya lile tendo alilotokea katika hii ardhi. Ndugu yangu, kama ulikuwa wewe mzinzi, akhira utakuja siku ya mwisho ukiwa mzinzi. Ikiwa wewe ilikuwa tabia yako ni kutembea na bibi za watu, ikiwa wewe ilikuwa tabia yako ni kutembea na bwana za watu, basi siku ya Kiyama utakuja ila hali ya kuwa uko katika njia hiyo hiyo. Lidha, ndugu yangu katika imani, hujachelewa na muda wa kuacha unao, muda ambao kwamba ukupeleke kwa Allah na Allah akuridhie unao. Allah anatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan. Hayo yote ni hatua na stepu za Ibilisi. Lidha, mimi na wewe inatakana tuziame, tutoroke na tusifuate mkondo wa Ibilisi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate hatua za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa sababu Iblis kwenu nyie ni adui aliyekuwa wazi, adui aliyekuwa wazi. Imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema kwamba amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, jublatil qulub ala hubbi man ahsanu ilaiha, moyo una tabia ya kumpenda yule anayeutendea mema. Ikiwa moyo wako umeuzoesha saa zote ni kutenda makosa tu, moyo wako huufunzi isipokuwa wewe unafunzwa na huo moyo, moyo wako huupeleki isipokuwa wewe unakupeleka, basi moyo una tabia ya kumpenda yule ambaye kwamba anawafanya wema. Moyo wako una desturi ya kukupenda wakati unapoutendea wema, na moyo wako vile vile, Bwana Mtume anasema wabughidhu ama wabughidhi man asaa ilaiha, na vile vile moyo una tabia ya kumchukia yule mtu ambaye kwamba anautendea maovu. Moyo una tabia ya kumpenda yule anayeufanyia mazuri, alafu huo huo moyo una tabia ya kumchukia yule anayefanyia maovu. Sasa hebu weka katika kipimo, moyo wako unaufanyia yapi? Hivi kutembea na bibi za watu kwako ndo unachukulia ni neno zuri? Hivi kutembea na mabwana za watu labda ndo unachukulia ni uzuri? Hivi kuharibu mabinti za watu kwako ndio ni uzuri? Hivi kujitembeza ukiwa uchi ndio neno zuri? Hivi kuwafitinisha watu, kuwa tariku swala, kula riba, haya yote unayaona ni mazuri? Sasa wakati moyo wako unavyoupelekesha hivyo, moyo hukuchukia. Hadithi hii imepokewa na Baihaqi. Ndugu zangu katika imani, fawajibu alaina, ni wajibu kwetu sisi ili tuweze kumtii Allah kiasi cha kumtii Allah. Subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat Al-Hajj aya ya 4 mpaka 5, Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia ya hayu annasu, e nyinyi watu, in kuntum fi raibin min al-ba'th, ikiwa nyinyi mna mashaka kutokamana na kufufuliwa, kwa sababu hutozini wakati unazini na ukawa na imani, utakufa na ufufuliwe na utaulizwa kutokamana na tendo hilo. Wakati unazini, it means wewe huna imani kwamba utafufuliwa na utawekwa katika mahakama ya Allah ujibu swali kutokamana na hili. Angalia kijana miongoni mwa vijana anakuja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, nipe ruhusa, mimi najisikia kuzini, nipe ruhusa ya Rasulullah, damu yangu inachemka, step niliyofika kifua ama akili pale ilipofika siwezi kuvumilia tena, nataka unipe ruhusa nizini ya Rasulullah, nataka ruhusa kutoka kwako ili nipate kuzini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwangalia kijana, Kijana akazidi kujieleza, akamwambia sheria ziko kwako ya Rasulullah, na wewe ndio unaweza kupindisha sheria, na wewe ndio unaweza kuzipitisha sheria. Lidha, naomba unipe ruhusa angalau ni kazini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba anataka kumpiga huyu kijana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, muacheni, mleteni kwangu. Kijana akaletwa. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotumia uslubu wa kunifundisha mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu rudia maneno vizuri. Akamwambia, ya Rasulullah, nataka unipe ruhusa ni kazini. Mimi nataka ruhusa yako tu, nende ni kazini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, hivi unaonaje iwe yule ambaye kwamba anaziniwa ni mama yako? Ungependa aziniwe mama yako? Kijana akasema hapana, sitaki mamangu aziniwe. Akauliza, je, unapenda aziniwe dada yako? Kijana akakataa, hapana. Je, unataka aziniwe labda mtoto wako? Akasema hapana. Akaambiwa basi hivyo hivyo ndivyo watu watasikia wakati ikiwa utamzinia mtu mamake, wakati ikiwa wewe utamzinia mtu dadake, wakati ikiwa wewe utamzinia mtu mjomba nani nani. Sasa wenzetu walikuwa wakifundishika na baada ya kuelezwa waliacha ambayo kwamba waliambiwa waache. Lakini tatizo ni mimi na wewe, viburi vimeganda. Ukiambiwa unaleta akili ya kwamba ananiambia ili iweje, ananiambia kama nani, yeye mbona anajiona sahaba. Maneno hayaendi hivi. Masahaba wote walishatangulia, tabiina wote walishatangulia. Sasa niliyebaki ni mimi na wewe, inataka tutanabahishane tulipo sipo, pale ambapo kwamba tupo sipo, na kule tunakoelekea ni karibu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tutafanyaje ili tukaokoke na zile adhaba zilizopo? Zile adhaba zilizopo mbele ya Allah kwa haya tunayoyatenda, tutafanyaje ili tuokoke na adhaba zile? Hayo ndio yanapelekea mimi na wewe tuambiane. Kuambiana kupo na kusikia ama kufuata chenye unaambiwa si lazima bwana. Chukua chenye unaambiwa kikufae. Kama unaona akikufai, nyamaza, kiachie mtu mwingine ambaye kwamba kitamfaa. Ndugu zangu katika imani, imepokewa hadithi kutoka kwa Nana Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie amesema, abghidhu ibadi ila Allahi, mja anayechukiza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mja mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man kana thawbahu khairu min amali, ni yule mja ambaye kwamba nguo zake ni bora kuliko matendo yake. Yaani ukimwangalia alivyovaa, mashallah, sahaba, lakini laiti utaanza kumchambua matendo yake ni mabaya hata kumliko Abu Jahal, maneno yake ni mabaya hata kumliko Ibilisi. Na Aisha anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, abghidhu ibadi ila Allahi, mja anayechukiwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mja ambaye kwamba nguo zake, muonekano wake wa nje ni bora kuliko muonekano wake wa ndani. Antakuna thiyabuhu thiyaba al-anbiya, ni yule mtu ambaye kwamba mavazi yake ni mavazi ya kiutume, ni mavazi ya mitume. Amepiga kanzu mashallah, akapiga kofia yake mshazari mashallah, akavaa habibu mashallah, huko ana bonge la tasbih, lakini zani yeye ndo katibu au ndo muwake. Mabibi za watu hawaponi, yeye ndio muasisi wa kila kitendo hicho. Yaani katika kila ovu, riba yuko pale ndani, nini yuko pale ndani, lakini mavazi haya ameyavaa kwa kujificha tu, anatukanisha tu ili vazi, kwa sababu wapo watu wanayatumia haya mavazi, lakini mavazi yenyewe wanaendea kinyume. Wa amaluhu amala aljabbarina, na matendo yake ni matendo ya watu waovu. Hadithi hii imepokewa na Dailami. Ndugu zangu katika imani, wajibu wetu ni kwamba sisi tutende mema ili mema yakatupeleke pema, na tuachane na maovu ili tusipambaukiwe kuingia paovu, maisha yetu yakawa ni ya kujuta kabisa. Vile vile hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira, Abu Huraira anasema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, bin Adam, Mwanadamu, atiu rabbaka, mtii mola wako. Mwanadamu anapomtii Mwenyezi Mungu haki ya kumtii, tusama aqila, mwanadamu huyu huitwa mwanadamu aliye na akili, tena ni mtu mfahamu, tena ni mtu ambaye kwamba anaufahamu. Mwanadamu anayemwogopa Mungu, anayemcha Mungu, mwanadamu huyo huitwa mtu aliyekuwa na akili. Wala taasihi, wala usimuasi Allah, kwa sababu mwanadamu akimwasi Allah tusama jahila, ndipo pale anapoitwa mjinga, ndipo pale anapoitwa yeye hana mwelekeo. Kwa hiyo ukimtii Allah unaitwa aqila, we ni mtu una akili, lakini utakapomwasi Allah unakuwa unaitwa jahil. Hadithi hii imepokewa na Abu Naim. Wakadhalika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Umama radhiyallahu anhu. Abi Umama anatuambia, amesema Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, Mtume amesema ijtanibul kibra, jiepusheni na kiburi. Kwa sababu haya yote tunaambiana, lakini mwisho wa siku mzinzi, mwenye kutembea na bibi za watu, mwenye kutembea na waume za watu, yeye hataki kuacha hili jambo, na ujua kutoliacha ni kibri. Tabia kama hizi za kutamani vitu visiokuwa vyako ama visiokuwa vyetu, tabia hii ni kibri. Tabia hii ya kula mali za mayatima, kula mali za mayatima na kila ukiambiwa hutaki kuacha, hii ni kibri. Tabia ya kufanya dhambi ambalo kwamba kila ukiambiwa uache hutaki kuacha, hii ndio kibri. Bwana Mtume alisikika akifasiri kibri akisema, alkibru, kibri batrul haq wa ghamtu nnas, kibri ni kudharau watu au ni kukataa ukweli na kuwadharau watu. Huo ukweli umeambiwa tabia hii imekatazwa, wewe ukakataa, then pia ukamdharau anayekwambia kwamba tabia hii acha, ataniambia nini bwana, alafu paka ukweli wenyewe pia ukaukataa. Hivi hivi ndivyo Makuraishi waliotangulia na waliolaniwa kupitia wana wa Israeli walivyowadharau mitume wao, walivyowadharau wajumbe wao, walivyowadharau wanazuoni wao, walivyowadharau yote maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wakapambaukiwa, wengine wakapata gharqa, wengine wakaadhibika, wengine wakaangamia kabisa juu ya mgongo wa ardhi. Lidha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibul kibra, jiepusheni na kibri. Fa inal abda, hakika mja, la yazalu yatakabbar, hatoacha kuendelea kuwa na kibri, hata yaqula Allahu taala, mpaka Mwenyezi Mungu husema limalaikatihi, kuwaambia malaika zake, iktubu abdi hadha fi jabarin, mwandikieni mja wangu huyu kwamba ni miongoni mwa waja waovu. Mwanadamu haachi kibri mpaka Allah husema huyu mwandikeni katika watu waovu. Ndugu zangu, tabia ulionayo acha, tabia ya kibri acha, ili uepuke kuwekwa kwenye listi ya watu ambao kwamba wana viburi. Vile vile imepokewa hadithi na Nana Aisha, radhi ya Allah imwendee naye. Nana Aisha anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume anasema ad-dunya daru man la dara lah, dunia ni nyumba kwa yule asokuwa na nyumba akhera. Laiti utakuwa na nyumba kule akhera, basi wewe utakuwa hamu yako saa zote ni kufanya mema ili ukaishi vizuri akhera. Laiti utakuwa unayo hamu ya kumpata khurulaini kule peponi, basi siku zote utakuwa ni mwenye kuwaheshimu bibi za watu, wake za watu, dada za watu, manti za watu, wala hutotamani mke wa mtu wala mke mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu una imani Allah amekuandalia khurulaini. Sasa kwa kuamini kwamba kule akhera kunayo malipo na kunayo maisha ya kuendelea, hapa duniani hutakuwa na nyumba wala hutaona haja ya kwamba eti hapa ndo umefika. Utajua njia bado inaendelea. Adunia darun man la dara la, dunia ni nyumba kwa yule asokuwa na nyumba akhera. Wa malu man la mala la, na dunia ni mali kwa yule ambaye kwamba hana mali akhera. Na ni kwa yule tu ambaye kwamba anajumuisha, anakusanya, anajifanya anatumia akili, yeye akili yake anajifanya na mawazo kwa kutafuta katika hii dunia. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye anatueleza miongoni mwa yale madhambi makubwa makubwa, yale madhambi ambayo kwamba ukiyafanya hupati salama katika hii ardhi, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pia hutakuwa na salama. Bwana Mtume anasema zani bihalilati jari, dhambi kubwa au kuzini na bibi ya jirani yako. Mtu kuzini na bibi ya jirani yake kwa sababu labda jirani ni fukara, kwa sababu labda jirani ni mnyonge, kwa sababu labda jirani hana nguvu, umemdharau, umemswarifu, ukamdharau, ukakuta huyu bibi yake nitatembea naye, huyu bibi yake mimi lazima nimtumie, huyu bibi yake lazima nimfanye awe mchepuko, huyu bibi yake mimi lazima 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 nitahakikisha bibi yake nitahakikisha. Basi Bwana Mtume anasema zani bihalilati jari, yule ambaye kwamba atazini na bibi ya jirani yake, la yanzuru Allahu ilaihi yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatomwangalia mtu huyo siku ya Kiyama. Sasa wewe endelea, lakini ujue kuna macho ambayo kwamba likuwa ni ya kuangalia kwa huruma, likuwa ni upate uangalizi wa huruma kutoka kwa Allah, lakini kwa kufanya tendo hilo maangalizi utayakosa. Yule ambaye kwamba atatembea, atalala, atafanya uhusiano na bibi ya jirani yake, Allah hatomwangalia siku ya Kiyama. Tulikuja tukazungumza katika chaneli yetu hii, jirani ni mtu sampuli gani? Tukasema ni nyumba 40 kulia, ni nyumba 40 kushoto, ni nyumba 40 mbele, ni nyumba 40 nyuma. 40 40 mara nne hizo, wote ni majirani zako. Lakini leo hii mtu anakosa adabu mpaka anatembea na bibi ya jirani mlango huu na mlango huu, na hiyo imekwenda sasa ni lifestyle. Tunaelekea wapi? Wapi tunapata haya? Mbona mafunzo yetu ya Uislamu yanatukataza hili na sisi tunaganda nalo? Yule ambaye kwamba atatembea na bibi ya jirani yake, yule atakayetembea na mume wa jirani yake, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia siku ya Kiyama, wala yuzakihi, wala hatapata ukombozi, wala hatapata utetezi wa Allah. Wayaqulu lah, ila siku ya Kiyama Allah atasema kupitia mtu huyo, idkhuli nara ma'al dakhilin, ingia motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Hadithi hii imepokewa na Dailami. Tukimalizia ndugu zangu katika imani, haya yote tunatakana tulete tauba, tujute kutokamana na matendo maovu haya, tujute kutokamana na vitu vibaya ambavyo kwamba tunafanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Thauban, radhi ya Allah imwangame, anasema Thauban kwamba Bwana Mtume rehma na amani amesema, tuba liman malaka lisanihi, amesamehewa yule ambaye kwamba anajua kumiliki ulimi wake, wawasiahu baitahu, alafu akaweza kukaa vizuri katika nyumba yake, akaiweka sawa nyumba yake, akawa na msimamo katika maisha yake, wabaka ala khati'ati, alafu akalia kutokamana na makosa aliyoyafanya, akatubia kutokamana na madhambi aliyoyafanya, akaomba msamaha kutokamana na madhambi aliyoyafanya. Lakini je, mimi na wewe ndo wale wanaotaka msamaha katika madhambi tuliyoyafanya? Mimi na wewe ndo sifa tunajisifu kwamba mimi hapa nishapita, kule mimi nishafanya, yule mimi ni hivi, yule yukoje, yule yukoje. Haya mimi na wewe ndo tunayachukulia ndo maisha. Sasa hebu angalia kwa mtindo huu, je, unafikiria sisi tuna usalama? Na mbona tusiambiane ili tukageuka? Tuambiane lidha faman yahdi llah fala mudhilla la, yule ambaye kwamba Mungu amemuongoza hakuna wa kumpotosha. Wa man yudlil fala hadiya la, na yule ambaye kwamba amepotoka wallahi hakuna wa kumuongoza. Ni tuambiane, wa kuongoka wa kuongoka, wa kupotea wa kupotea. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba msamaha wa Mwenyezi Mungu utamwendea yule ambaye kwamba anajua kuuchunga na kuutumia ulimi wake. Ulimi huo umepewa ufanyie dhikri, usomee Qur'an.
Si yale ambayo kwamba tunajitafutia, tunakuwa octopus kwa kuangushwa kwenye makaa, then tunajivutia makaa ili tuive, kumrahisishia kazi mwenye kutaka kula. Hii siyo. Na katika hadithi iliyopokewa na Bin Said radhi ya Allah imwangame, anasema amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, tuba shajaratun fil janna, toba ni mti ambao kwamba unapatikana peponi. Hilo neno toba ni mti unapatikana peponi. Masiruha miata ami, chini ya kivuli cha huo mti, wakati unataka kutembea pale chini katika shado ya hiyo mti utatembea miaka 100 kabla umalize hicho kivuli, utatembea miaka 100. We niambie, kutoka ulivyoanza kutembea kwenye hii ardhi umefikisha miaka 100? Lakini kule hiyo toba ni mti unaopatikana peponi, kivuli chake, chini ya hiyo kivuli utatembea miaka 100. Yaani hupigwi na jua wala hupati matatizo yoyote. Ndugu zangu katika imani, wajibu mimi na wewe tuyaepuke yale makosa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi na ni makosa ambayo kwamba laiti tutafanya Allah ataenda kututesa na hata tutesa kupitia dhulma, isipokuwa sisi wenyewe ndo tutakuwa tumeelekeza na tunataka tupitie kwenye matatizo kama yale. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yaingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyesema na wewe uliyesikiza. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma rabbana آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعلنا ممن يسمعون قولا فنتبعون أحسن برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho